Salama kabisa za kwako.
Kwema.
Kwema kabisa.
Bwana, tupo nyumbani kabisa. Unajua ardhi ya Morogoro, mimi mtu wa Morogoro na wewe mtu wa Morogoro, bila shaka nafurahi kukuona tupo katika ardhi ya nyumbani.
Tupo nyumbani kabisa Manungu Turiani hapo wenyewe tunajisikia furaha sana kuchezea nyumbani.
Simba Sports Club mnakutana naye akiwa ametoka kujeruhiwa na Mbeya City, lakini mnakutana naye nyinyi hivi sasa ambao mnajinadi kweli kweli, hapa Turiani hajawahi kutoka mtu salama. Unafikiri utakuwa mchezo wa aina gani siku hiyo?
Mchezo utakuwa mgumu kwa ajili Simba timu kubwa na Mtibwa timu kubwa. Na Simba ametoka kujeruhiwa Mbeya huko, kwa hiyo watakuja na makali yao yote. Ila sisi Mtibwa Sugar wachezaji pamoja na benchi la ufundi tunaitaka mechi tena sana na tunahitaji pointi 3 sababu kwetu tutakuwa salama tena sana sababu tupo chini. Kwa hiyo waje kwa tahadhari, waje kwa kutuheshimu. Mechi itakuwa ngumu.
Kihimbwa, watu wanapoendea kwenye kitu fulani huwa wanaongea kuhamasishana. Nyinyi wachezaji huwa mnaongea nini na mmeongea nini kuelekea mchezo huu kuwakabili Simba?
Sisi mechi zote za ligi kuu tunahamasishana, tunakuwa tunaweka kwenye mazoezi, tunajitolea na huwa tunakuwa kitu kimoja ili mradi tufanye vizuri tuchukue pointi 3, sio kwa Simba tu, kwa mechi yoyote ambayo ipo mbele yetu ambayo ya ligi kuu. Kwa hiyo kwa mechi hii ambayo inakuja tumeweka morali wa juu ili mradi tupate pointi 3 kwa ajili tupo nyumbani, hakuna kisingizio chochote sababu nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo tunawaahidi mashabiki wetu waje kwa wingi, pointi 3 tutachukua kivyovyote vile.
Kihimbwa, unacheza nafasi ya winga. Simba wamesajili wachezaji wengi, lakini pia wana wachezaji wa Kongo kina Shomari Kapombe ni mtu ambaye huenda ukakutana naye mara kwa mara katika hiyo siku ya Jumamosi. Umejipangaje?
Mimi mpira sijaanza leo, mpira nimeanza muda sana. Na katika mpira wangu naocheza, yani hakuna mtu ambaye namhofia katika timu yoyote. Yani yeye atakapokuja awe kikamilifu na mimi nitakuwa kikamilifu, tuangalie uwanjani sababu mpira sasa uwanjani mwenyewe nimejipanga vizuri sana katika hiyo mechi. Na naahidi mashabiki wangu nitafanya vitu vikubwa sana tena sana zaidi ya sana. Kwa hiyo tu nawapa tahadhari Simba waje kwa tahadhari kubwa sana sababu sisi Mtibwa timu kubwa tena sana. Sema misimu kama mitatu ya nyuma tumeyumba tu, ila kwa mechi hii inayokuja na zingine za mbeleni tutafanya vizuri tena sana, tutachukua pointi 3 inshallah.
Nikushukuru, nikutakie kila la heri. Asante. Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini. Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportwear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.